Kwa Facebook kwenye maisha ni maisha yamekufunza kitu gani mpaka hivi sasa? Funzo lolote ambalo umelipata kwenye maisha.
Funzo nilipata kwenye maisha ni kupambana kujisaidia we mwenyewe.
Okay?
Usikubali mtu yani akusaidie.
Okay?
Yaani nimejifunza kwenye maisha yangu kupambana kujisaidia mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Ishatokeaga kisanga chochote kwa tafsiri kwamba kikasema ikabidi sasa ndo sasa kutokana na hii situation inabidi sasa nimejifunza kupambana mwenyewe.
Yeah, sahi.
Ilikuwaje?
Lishanikuta jambo kubwa tu. Siwezi kuelezea sana lakini ni ndio hivyo, yani nikakuja kugundua kwa sababu kila msaada unaotegemea utapata kwa mtu fulani kawa haupatikani. Kwa hiyo ukajua kumbe kwenye haya maisha kuna kujisaidia mwenyewe.
Yeah, for real. I think hilo ni funzo noma sana. Yaani inabidi kabla ya kusubiria kusaidiwa, anza kujisaidia mwenyewe kwa.
Yeah. Yeah, yani bora wewe uwe mmoja wapo wa kuwasaidia wengine.
Yeah, for real, for real, for real. Mzangu, wewe umejifunza kitu gani kwenye maisha mpaka hivi sasa?
Ah, mimi maisha imenifundisha vitu vingi sana bro.
Kuna basi viwili nakupa nafasi kwa sababu unavyo vingi.
Yaani usimwamini mtu cha kwanza.
Yoyote yule.
Yaani yote yule, yaani don't trust any.
Okay? Hata babako,
Bro, mimi siamini mtu yoyote katika maisha yangu.
hata mama yako muamini.
Ah, hapo umeshasema mama ni Mungu wa pili bro.
Sasa jamaa amesema mtu, umesema nini? Just anyone, okay?
Mimi bro, nishe kuzikwa ujue.
Kuzikwa.
Nishe kuzikwa nitakuwa siku mbili. Sema la, hii ni story ambayo kwa sababu kwa
Yaani ulizikwaje na tunakuona hapa? Sijakuelewa yani, au mambo ya ndumba hivi.
brother, la, hii ni story ndefu lakini siwezi amini mtu mimi.
Weka mic hapa karibu tu.
Siwezi amini mtu, yani siwezi amini mtu katika maisha yangu.
Dakika 3 hizi tunakupa wewe. Ilikuwaje?
Sio sisi vijana vijana harakati hapa na pale kwamba ili utoboe lazima uingie huku. Mimi nilikuwa na session moja hapo sasa studio. Hapa basi ni hapo Sinza hapo. Umeona kwe? Iliyo kama mtu fulani. Tazama ndio sehemu fulani. Kasema basi kwa unyama haina shida, ilikuwa ni 22 I think kitu kama hiko.
Yeah.
Nikamforce jamani, nikamfuata akaniambia bana, ili utoboe twende tukafanye michezo fulani hivi.
Oh yeah.
Bro, nilizikwa.
For real, for real. Kivuli ulizikwa wewe au kivuli?
Bro, nilizikwa mimi kama mimi. Just true story bro. So bwana nani, hii ni true.
Yaani uliingia kwenye sanduku kwenye kaburi ukafukiwa?
Yaani ikopo so kwa mfano so marafiki zangu wanangu ndio kunitoa kwenye hii story. Japo kwa nikataza kwa sababu nikupiga kaleta juu maarufu haraka haraka. Umenielewa? Kwa hiyo bwana huyu anaweza kutengeneza hivi. Uwe kiachia nyimbo naenda tu.
Ukapata umaarufu.
Sasa unajua tamaa za sisi vijana, ukisikia shamsaidia labda mtu kama labda Mondi Harmonize Alikiba. Sasa kama King kaenda mimi nani nikatae?
Nimemuelewa.
Kwa hiyo tukaenda tukapelekwa Iringa kwa mwanangu huko.
Mganga huyo.
Hiyo ni story ndefu bro, serious. Mbona hii hata nani inaisha ili hata mwezi mmoja ilitokaga hiyo.
Ni engineer huyo alikuwa akuzikwa. Kwa hiyo ngoja kwanza.
Yaani iko hivi.
To get a point good. Ulizikwa kabisa.
Yaani iko hivi. Yaani hiyo story nashindwa kusummarize kwa sababu ni story ndefu.
Mimi nimemuelewa.
Yaani nilikopo tuko studio tunafanya, nilikuwa rekodi ngoma fulani ambayo ishapotea. Kwa hiyo jamaa kaja akasemaje, ili nyie madogli mtoboe. Inabidi kuna plan B mfanye ili bado muweze kutusua. Nikasema isiwe kesi. Nikamsikiza yule jamaa baadaye ikabidi nifuate mwenyewe sasa yani. Akasema huyu kipindi nimekuja dasi elewi. Nikamwambia bwana baraza mimi hivi na hivi na hivi. Akaniambia basi mimi nakupa namba. Huyo mtu tutaonana naye. Jamaa kuja kumpigia baadaye akaniambia tukutane hapo Sinza kwa Remi pale kwa sababu kuna simu ya msosi pale. Akaniambia dogo kama kiasi fulani ikabidi niende nikaibe mbuzi wa bibi yangu ng'ombe huko nikauze. Mbuzi, ng'ombe, kuku wote nipate kama laki ngapi hivi, kwenda milioni hivi.
Oh yeah.
Nikaje jamani nikampa, tukaenda Iringa katikati ya msitu. Tukaambiwa inabidi ufikiwe ndani siku hizi siku mbili.
Okay.
Sasa mimi nilipofikiwa pale wanangu walikuwa nakataa. Na mwanangu sasa hivi ni soja anaitwa Ali Ngoma. Sasa nilipofikiwa kule mzee, jamaa ilikuwa ni usiku night.
Okay.
Wanakuja kumpigia simu jamaa, jamaa pokei. Usiku tunaenda kama I think nilichoma sindano.
Upo ndani wewe.
I think kama nilizima.
Okay.
Wanadai kwamba nilizimia kabisa kwa sina nguvu. Kwa hiyo nikafukiwa. Kwa hiyo jamaa mfano jamaa patikaniki ambaye nitakuja jifukiwa labda Jumapili usiku. Siku ile ile ambayo ni siku Ijumaa ile usiku, Jumamosi ile asubuhi ile. Wakaja washikaji waka, bwana tumfukue tu mwane. Kwa hiyo walipomfukua ndo wakanikimbiza hospitalini chap chap. Kwa hiyo ndio mpigie bi mkubwa simu aje. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu bro, siamini mtu. Leo kisa tumekutana mjini, siamini mtu.
Ulikuja kupata huo umaarufu ambao ulikuwa unautaka? Au ndo ile ile tu?
Da, I say sijapata umaarufu wote zaidi ya kujutia.
Okay, ulipata nini? Hamna hata kidogo
Yaani hakuna nilichokipata.
unazikwa alafu upate chochote. Da.
Yaani sijapata kitu zaidi ya kupoteza kwa sababu
Alikwambia uende kule bado yupo, sorry.
yani hao watu mpaka sije kuonaga. Hata ile studio nikienda nikiuliziaga watu.
Na yule engineer ukimpigia simu, bwana ulinizikaga mimi.
Yaani si ndio huyo, yaani huyo engineer ni kwamba hajapatikanaga mpaka leo yani.
Da.
Kwa sababu bro, story.
Basi, mimi mwanangu nataka nikutafute mara baada ya hapa, tutakaa sehemu tupige story vizuri kuhusiana na hiyo. Hapa tumepata juu juu tu, kuna namna inabidi tuende deep au vipi?
Yeah.
Facebook, Instagram, X wanakufollow vipi?
Yaani mimi ni Rupia Boy TZ.